Wakiwa na wito, wazazi tuwakubalie watoto wetu, na hata mtu kama mtoto ambaye ana shida ya kuingia utawa akikufata sista, basi umwelekeze vizuri na umshauri. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Sasa msiondoke, mbona mnaondoka lakini haraka haraka? Mimi nawapa ofa, mkisindikizwa na mzazi wenu na mtoto wenu, piteni basi pale mkampe sister mkono. Inawezekana miaka 50 ijayo tukawa na story nyingine hapa ya Diana. Ila wazazi kweli wanatokea Msimbazi. Paroko, toa mkono vizuri kwa paroko hapo. Alafu paroko huyu ana sauti kama mzungu hivi. Na vitu kufuatilia vizuri bana. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, makofi kwao, makofi mengi sana. Wakati huo huo bado tunazo burudani kadha wa kadha. Kule kwenye muziki sijui mmeshaweka sawa? Bado kidogo. Wakati huo basi niwaombe wale watu wa kile kichekesho chao kidogo. Karibuni hapa napo mtuchekeshe. Bado wana mambo mengi hao watumishi. Karibu sana.
Mchezo tunaocheza ni mchezo wa kutafsiri kitu au kuotea kitu. Kwa hiyo naruhusu mwenye kitu chochote kile anakaribishwa kuweka hapa, lakini atakichukua. Kitu chochote kile, pochi, kitu chochote yani anakaribishwa kuweka hapa. Naombeni kwa hilo tupeane ushirikiano. Kitu chochote ulichokuwa nacho unakaribishwa kuweka hapa, utakichukua, hatapotea kitu. Tunakaribisha wewe, tuonyeshe ushirikiano jamani. Tuokoe muda, tuokoe muda. Kitu chochote unakaribishwa kuweka hapo chini. Utakichukua, unakaribishwa kuweka. Kitu chochote unaruhusiwa kuweka hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Profesa ananipata? Profesa.
Nakupata.
Profesa, nimeshika chupa ya maji. Profesa, nimeshika nyanga.
Asante.
Profesa, nimeshika kipochi.
Sawa.
Profesa, nimeshika saa.
Sawa.
Profesa, nimeshika rozari.
Bila shaka.
Profesa, nimeshika simu.
Sawa.
Profesa, nimeshika kiti.
Bila shaka.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyokujalia, naomba Profesa uniambie mkononi mwangu nimeshika nini?
Kwa kutumia uzoefu wangu wa profesa mkardinali, kitu ulichoshika ni rozari.
Makofi kwake. Profesa, naona watawa hawajaamini na waumini wengine hawajaamini.
Sema.
Naomba turudie.
Na sasa wataamini.
Profesa, nimeshika kiti. Profesa, nimeshika begi.
Sawa sawa.
Profesa, nimeshika simu. Profesa, nimeshika nyanga. Profesa, naomba uniambie mkononi nimeshika kitu gani?
Kwa kutumia uzoefu wangu mpaka nimeenda kusoma China, umeshika saa.
Profesa, bado hajaamini.
Wataamini tu.
Naomba Profesa urudie kwa mara ya mwisho. Profesa, nimeshika kiti. Profesa, nimeshika koti. Profesa, nimeshika rozari. Profesa, nimeshika saa. Profesa, nimeshika nyanga. Profesa, nimeshika parabenki. Profesa, nimeshika chupa. Profesa, naomba uniambie nimeshika nini?
Kwa uwezo wangu niliyosoma biology, math, physics, Hapo umeshika kiti.
Asanteni, mwisho wa kichekesho. Kama mmechukua vitu mchukue.
Ngoja kwanza kabla hamjachukua, subiri kwanza. Profesa, rudi kule. Hebu rudi kwanza. Profesa, wewe profesa wewe bwana wewe. Sasa subiri kwanza. Profesa, nimeshika kiti. Profesa, nimeshika chupa ya maji. Profesa, nimeshika power benki. Profesa, nimeshika janga. Profesa, nimeshika simu. Profesa, nimeshika nini?
Hapo umeshika simu.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Bado. Sasa tunafanya mara tatu bwana, watoto mtakatifu hawajachukua. Subiri kwanza. Tulia kwanza kwa profesa. Profesa, nimeshika simu. Profesa, nimeshika rosari. Profesa, nimeshika pochi. Profesa, nimeshika nini?
Hapo umeshika power bank.
Haya, hapo ndio nilipokuwa nakutafuta. Haya, profesa, wewe njoo bwana. Tumegeni basi siri kidogo. Au mnataka mtuambie miujiza?
Hii ni siri.
Ah, kwa mtaki kuisema.
Hata kusema.
Niwaambie?
Tuambie.
Nisiwaambie. Utaenda kuungama kule kwa baba, unatudanganya hapa. Eh? Tuambieni basi siri ya mchezo huu bwana kwanza, kabla hawajaja kuchukua vitu vyao. Haya jamani, njoni mchukue vitu vyenu bwana. Profesa asije akakosa kibarua sehemu nyingine. Karibuni sana. Studio huko mpo tayari? Bado kidogo. Basi wakati mnaweka mambo sawa, ni waombe ndani na wenzako, mpo tayari? Mpo tayari eh? Basi ni waombe wanakwaya nao katika udogo wao wana kitu.